Sasa nataka nikuonyeshe wenye ODM na wenye wana support ODM. Hawa ndio wale ni kama chama ni yao. Hawa ndio wale yani wako karibu na baba. Hawa ni wale yani ni kama these are the owners. Unaona vile anakaa? Mnamjua huyu ni George Aladwa. Unaona hawa ndio wenye party. Hawa ndio wakisema baba baba. Watu wanatii. Sasa ndio hawa. Alafu sasa tuko na supporters wenye wana support party. Sasa ndio hawa. Unaona hawa ndio wale wa sisi ile direction baba atasema, sisi hiyo ndio sisi tunafuata. Unajua baba ndiye anatuongoza sisi. We cannot go against baba. Baba is always right. Ndio sasa hawa. Huyu ni Ochieng Ochuodho anangoja samaki pale Lake Victoria. This is the life guys. Wenye party, just compare wenye party na support, wenye wana support hiyo party. Yaani hakuna kitu wana benefit but wao wako pale tu sycophants. Baba is always right. Akisema left ni left. Akisema tusimame tunasimama. Ndio kina Ochieng Ochuodho. When are you guys going to wake up from this party thing? Luos, when are you going to wake up from this party thing? Mnangoja Yesu arudi ndio muamke ama nini?
Look at what we have signed.
The last words of Baba.
And we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to
And we have agreed as a broad-based team that where we have a UDA candidate, that is the broad-based candidate. In Malava, in
Wengine wanatuambia ati by elections za November 2027 party leader ati kuna candidates wa broad based. Broad based si chama, na kama si chama haina candidates. Unajua nyinyi mmefanya kazi ya kura hapa. Kuna wamama wakiingia kwenye polling station kama hawajui jina ya candidate, wanasema mimi nataka ule wa ODM. Ukweli ama uongo? Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa. Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie color ya broad base ni gani? Na symbol ya broad base ni gani? Mtu akitoka kule mashinani aseme anataka mtu wa broad base, unampeleka wapi? Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party. It is not a party. It does not exist anywhere. So what we want us to understand, leaders should not bring confusion to voters unless wanataka hawa candidates wetu waanguke kura.
Hakuna mtu atawaheshimu, na ikiwa nyinyi mnaruhusu watu kuingilia nyinyi polepole na pesa na nini na uongo na porojo. Nyinyi mwe gangari. Ikiwa mtu ameleta kitu ya kukula, wewe kula tu. Lakini hiyo ni shauri yake. Yeye ni wewe ni mwana chungwa. Huyu ndugu yangu governor ndio alinipropose nichukue hii kiti ya, lakini sijui ni nini aliona kwangu ndio akanipropose. Wengine wanasema ati hii ni mambo ya familia. Sio mambo ya familia. Oburu Oginga ako na experience ya kutosha ya kuongoza. Nimekuwa kiongozi kwa nchi hii kwa miaka na miaka. Mimi nilianza kuwa councillor Kisumu 1974 to 79. Tena elected, sio nominated. Na nimekuwa elected na wananchi Bondo huko 4 times. Nimekuwa nominated once, na sasa nikawa member ya EALA, na mimi sasa nina serve term yangu ya saba, 7th term katika bunge ya Kenya. Kwa hivyo mimi kwa experience naona nina experience ya kutosha ya kuongoza chama yetu. Lakini chama ni watu.
Chama sio binafsi, chama ni watu, na mkiniunga mkono basi nitafaulu. Lakini mkikosa kuniunga mkono, sisi zote tutazama. Kwa hivyo naomba tufanye kazi pamoja, tuendelee kuimarisha chama yetu, na hii chama ikiwa imara ndio mtaheshimika. Hakuna mtu atawaheshimu ikiwa nyinyi ni wanyonge, ikiwa nyinyi ni wachache, na ikiwa nyinyi mnaruhusu watu kuingilia nyinyi polepole na pesa na nini na uongo na porojo. Nyinyi mwe gangari. Ikiwa mtu ameleta kitu ya kukula, wewe kula tu. Lakini hiyo ni shauri yake. Wewe ni mwana chungwa. Na usimame gangari ndio utaheshimika, na sisi tufanye kazi. Tuliingia kwa serikali tufanye, serikali ilikuwa karibu kuanguka. Lakini tukasema hii serikali ikianguka, ile chaos ambayo itatokea itaumiza wata wale watoto wetu ni Gen Z ambayo walikuwa wana agitate. Ile kuagitate walikuwa wanasema agenda yetu sisi wa ODM. Yale maneno yote walikuwa wanasema ndio sisi tulikuwa tunasema wakati tulikuwa tunabeba sufuria kwa vichwa. Kweli au sio kweli? Lakini serikali kuanguka bila uchaguzi inapatia nafasi army kuingia. Army ikiingia, nyinyi nyote, sisi zote, sisi wote, sisi wa viongozi tutaenda. Hata hao vijana ni bunduki tu, tip tip tip. Ha? Na tutaki bunduki, tunataka demokrasia. Sisi ni chama ya demokrasia. Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10 point agenda. Hiyo 10 point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachunga, tukachungalia tuone kila point imetimizwa mpaka 2027 tufanye pamoja mpaka 2027. Ikifika 2027 na nyinyi mko gangari, you can either form the government or you will be in the government. But we are not going to be a party which will be out of government. Sasa hiyo ndio msimamo. Tusimame gangari, tuimarishe chama yetu, tuendelee kuwa na umoja, na sisi tutafaulu. Sisi zote tutafaulu. Kwa hivyo mimi tulikuja tu leo sio kuongea mengi, lakini ni kuwasalamia na tena kuomba nyinyi mkae pamoja, tukae pamoja, tufanye kazi pamoja, na nina haki ya kwamba tukifanya hivyo tutafaulu zote. Na kwa hivyo asanteni sana kwa kuja kunisalamia na kuonana. Mimi nimeona Doris hapa. Doris huyu tumefanya na yeye kazi hapa Mombasa wakati wa kina Bamaris wa Ford. Sisi ndio tulileta Ford hapa Mombasa na wakina Doris. Ya, asanteni sana ndugu yangu governor, asante kwa ku ni propose kwa party leader. Thank you for yeah. Yeah, asante. Lakini tutakuwa na nini na tutakuwa hapa na mkutano ya kumark 20 years of ODM. Tutaendelea kuimarisha chama wakati huo na tena kuwa na ukumbusho ya ndugu yetu ambaye ameenda. Hiyo itakuwa sio tu 20 years, itakuwa ni kumbusho yake pia. Bado tunaomboleza, bado tutaendelea na hiyo wakati huo, lakini mbele ya hiyo tutakuwa na National Governing Council. Hiyo National Governing Council Ndio tutaomba watu confirm tu, si tuwe na wasiwasi ya acting. Hata yeye ni acting, tutawaomba National Governing Council kuconfirm yeye kama deputy ya party leader kamili, sio acting. Yeah. Asante.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada nama vuta hizo ma.